Rapper Kodak Black kutokea nchini Marekani ameingia tena kwenye headlines baada ya kufanya tukio ama kauli yake ambayo imechukuliwa tofauti sana na watu wengine. Watu wengi wameitafsiri kama ni uvunjifu wa heshima kwa marehemu Nipsey Hussle. Alichokifanya jamaa kimempa madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kufungiwa kwa kazi zake katika kituo kikubwa kabisa kilichopo Los Angeles, Marekani cha Power 106. Hiki kituo kimetangaza kuto kucheza nyimbo za Kodak Black. Na hii ni baada ya jamaa kusema kwamba eti atamrithi mke wa Nipsey Hussle baada ya mwaka mmoja tu wa maombolezo. Sasa unafahamu Nipsey Hussle alikuwa ni rapper mkubwa sana na amefariki siku za hivi karibuni kwa kupigwa risasi nchini Marekani. Na rappers wengi ama ulimwengu wa hip hop umeonyesha jinsi gani basi umepata pigo, watu wakiomboleza wakiwa kwenye majonzi, wakiongea hapa na pale. Unakumbuka Rick Ross vile vile kaweza kuchora tattoo na vitu vingine kama hivyo. And then Kodak unakuja kuongea kauli za kipuuzi kama hizi katika wakati ambao watu wako wanaugulia kidonda hiki cha majonzi.
Ya, kiukweli mimi naizungumza katika engo fulani hivi. Sio kitu kizuri kwanza, tayari mtu amefiwa na mumewe na baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine jamaa amefurahia kifo cha mshikaji, kwa sababu huwezi ukazungumza kauli kama hizo. Chukulia mazingira ya kawaida, mtu upo katika majonzi, unajua kwenye huzuni kubwa, alafu wewe unasema kwamba baada ya mwaka mmoja utamrithi. Kwa hiyo unakuta sio picha nzuri, na baadhi ya watu lazima watafsiri kwamba huyu mtu amefurahia kifo cha mshikaji. So tunaona baadhi ya mastaa kibao wame complain, unajua zile kama kina T.I. nani, The Game pia wamezungumza kwamba issue ambayo jamaa ameifanya kila mtu imemkera na sio kitu kizuri. Of course nawapongeza pia hicho kituo cha radio cha 106 kumfungia mshikaji kutokupiga ngoma zake, kwa sababu amefanya issue ambayo si ya kiungwana, yani kimazingira ya kawaida sio uungwana, na watu lazima wahisi kwamba huyu jamaa amefurahia kifo cha Nipsey Hussle. So kiukweli katika mazingira ya kawaida inasikitisha na sio issue nzuri na sio binadamu.
Sasa jamaa baada ya yote alitakiwa aombe msamaha. Umeona rappers wengi ambao walikuwa wanamshindilia misumari ya kumkanya kwa kile ambacho anakiongea wamemtaka aombe radhi, na jamaa akaweza kuomba msamaha, lakini njia aliyotumia kuomba msamaha wengi wameitafsiri kama jamaa bado anachukulia poa hivi, achukulii vitu serious. Umeona, kwa sababu ukimsikiliza aliomba msamaha wake live kupitia Instagram yake, alikuwa anaenda live and then akawa anajaribu kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Sasa kwenye msamaha wake kuna sehemu anamwambia RIP to the dude na nini, like yani anamwambia rest in peace. So Nipsey Hussle anamuita dude. Dude ni kama jamaa kwa Kiswahili tunaweza tukasema. Sasa hii watu wengi wameichukulia kama jamaa bado anachukulia poa, analeta dharau na nini, kwamba hamuheshimu mshikaji. Unafahamu Nipsey Hussle amefanya mambo mengi sana. Mbali na kuwa anatajwa miongoni mwa rappers ambao walikuwa wanajaribu kuisaidia jamii yake kwa kiasi kikubwa sana, lakini huwezi ukaacha kuzungumzia mchango wake katika game ya rap. Umeona? Nimeona Big Sean vile vile ameweza kutumia moja ya show zake katika kumtakia jamaa apumzike kwa amani na vitu kama hivyo. Umeona? Na kuna clip ambayo ina trend sana sasa hivi ya Big Sean ikimuonyesha kirap akimzungumzia Nipsey Hussle na vitu kama hivyo. Sasa mbali na hayo yote, Nipsey Hussle ataagwa siku ya Alhamis kwenye ukumbi wa Staples Center ulioko Los Angeles pale Marekani. And of course huu ni ukumbi mkubwa ambao utaweza ku accommodate watu wengi sana, na familia imekuwa ikijaribu kupambana kutafuta ukumbi ambao utaweza kutosheleza watu wengi kuja kumwaga Nipsey Hussle. Nipsey Hussle anasema alikuwa ni mtu wa watu.
Yeah, kabisa. Na tunaona ukiacha Marekani tu peke yake, hata hapa Afrika, Ethiopia kule, sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zinakubali mziki wake wameweka msiba kabisa, mishumaa, watu wamekaa wanaomboleza. Unaona kabisa ni msiba wa sio Marekani peke yake, ni dunia kwa ujumla. Umeona game ya hip hop, lakini pia hata wapenzi wa music duniani, msiba huu umemgusa kila mtu kwa engo yake. Tunashuhudia jamaa wanasema ni alikuwa na uraia wa Eritrea ya kitu kama hicho. So unakuta amegusa kila kona yani. Maana unakuta watu wengi wanakuwa wanaomboleza makwao hivyo yani, ili kumtakia jamaa mahali pema peponi. Yeah.
Rest in peace Nipsey Hussle, and of course tutaendelea kukumbuka mchango wako ulioufanya katika game ya hip hop na jamii yako kwa ujumla. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.